Moja kati ya video yangu ambayo nimeposti ikapata viewers nyingi sana ni video ambayo niliongea juu ya simu yenye kamera zaidi ya moja, kwamba zile kamera zinafanyaje kazi. Nikatolea mfano iPhone 11 na 11 Pro. Zimekuja comments nyingi sana, kila mtu anataka kujua yeye simu yake kamera zake zinafanyaje kazi. Sasa naomba nikuambie na unisikilize kwa makini. Ipo hivi, ukiona simu yako ina kamera zaidi ya moja, basi jua ya kwamba unapopiga picha au unapochukua video haimaanishi kwamba zinatumika zile kamera zote, kama ziko tatu ama ziko nne, kwamba ni zote ambazo zinakuwa zinatumika wakati ule unapokuwa umepiga ile picha au umechukua ile video, na haimaanishi ya kwamba kama zile nyingine ni urembo, hapana. Sasa ni kwamba kila kamera iko pale ikiwa na lenzi yake. Zipo lenzi ambazo zenyewe zimetengenezwa kwa ajili ya kuzumu mbali zaidi, hizi zinaitwa telephoto, na zipo lenzi zingine ambazo zimewekwa kama unataka kupiga picha ambayo unataka ikupe engo pana, hizi zinaitwa ultra wide. Na zipo lenzi za aina nyingi sana. Unachotakiwa kufanya ili uweze kutumia kamera zako vizuri ni wewe kujua ya kwamba simu yako ina kamera ngapi na kila kamera ina lenzi gani. Kama ina telephoto, jua kazi ya telephoto. Kama ina ultra wide, jua kazi ya ultra wide. Kama ina depth lens, jua kazi ya depth lens. Kama ina macro, jua kazi ya macro, kwamba lens ya macro inatumika kwenye kupiga picha gani au video gani. Kwa hiyo ukijua ndo utajua ni jinsi gani ya kuweza kutumia zile kamera zako vizuri zaidi. Na kama bado haujanielewa, basi rudi kwenye ile video yangu ambayo nilielezea kiundani kuhusiana na jinsi ambavyo zile kamera zinafanya kazi. Mimi naitwa Snash, hakikisha umekaa na mimi katika page yangu ya Instagram natumia snashtz, TikTok natumia snashtz pia.